Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo unakuja katika mfumo wa swali. Na swali lenyewe, imani yako imejengwa wapi? Imani yako imejengwa wapi? Muulize jirani yako kwa haraka tu, mwangalie usoni, mwambie imani yako imejengwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani kwa kutafuta jibu la swali hili ndiko kutakapotupa majibu yale ambayo kila mmoja ataondoka akiulizwa swali hili, jibu litakuwa halitofautiani. Kama ambavyo ningekwambia lijibu hivi sasa kwenye karatasi, majibu yangetofautiana kwa sababu kila mtu ana vile anavyojifahamu mahali alipojijenga na jinsi ambavyo anatafsiri kuhusu swala zima la imani. Lakini kusudi la ujumbe huu ni kwa hivi sasa na katika muda huu tulionao mfupi wa kuwepo duniani kama kanisa la Kristo, ni muhimu sana kuelimishana kuhusu usahihi wa imani. Na ninaposema usahihi wa imani, maana yake kujihakikishia bila mashaka kwamba kweli imani yako imejengwa mahali sahihi kwa vigezo vinavyokubalika na si kwa mapokeo ya kiitikadi uliopokea au kuambiwa, yawe ni ya kihistoria au ya kimafunuo. Vyovyote vile lazima uwe na uhakika na imani yako kwamba imejengwa mahali sahihi. Tuachane na uongo unaohubiriwa kwamba Bwana hakuna anayejua kwa uhakika kwamba hapa alipo ni mahali sahihi. Yaani kama una fikra hiyo, ujue umepotea kabisa. Ujue umepotea kiimani. Maana huna hakika, yani kule kutokuwa na hakika peke yake tu umepotea. Lakini kuwa na hakika kwa maana kwamba una hakika hivi, hivi ndivyo nilivyoambiwa, hivi ndivyo nilivyopokea katika historia, ndivyo tunavyoamini sisi. Ukishasema tunavyoamini sisi, maana yake tayari kuna walaki, kwa maana kwamba kuna sisi na kuna wale, wakati imani ni moja. Sasa leo kwa muhtasari tunakwenda kufanya upembuzi juu ya imani zetu zimejengwa wapi, katika sehemu ambazo nakwenda kuziainisha. Sehemu kubwa ni mbili tu. Ama imani yako imejengwa kwa Mungu, ama imani yako imejengwa kwa shetani, na hakuna katikati.
Sasa wengi wetu nasema tunaamini kwamba imani zetu zimejengwa kwa Mungu. Na nikisema wengi wetu na maana sisi wote tulioko mahali hapa, hata wanaoungana na sisi katika mitandao. Nikiuliza hili swali kwamba imani yako imejengwa kwa nani, utasema kwa Mungu. Hakuna atakayesema imejengwa kwa shetani. Kabisa. Haina maana kwamba waliojengwa kwa shetani hawajitambui kwamba wako kwa shetani. Nazungumzia sisi kujitambua kwamba au kuwa na mashaka ya kukiri kwamba imani zetu zimejengwa kwa shetani. Hakuna mtu anaweza akasema hivyo kwa sababu ni jambo la aibu. Lakini sasa naomba niende kupambanua vitu fulani fulani vya kutusaidia kuthibitisha tu. Unajua kama uko sahihi kweli, ikija itakusupport, itakuunga mkono kwamba hapo niko sahihi, hapo niko sahihi, hapo hebu sema tena. Yaani unapofanya tathmini, maana yake unakuwa mkweli wa nafsi yako kwamba hivi kweli ninaamini kwa usahihi. Kama huwezi kujibu kwa ujasiri na vigezo ukavitoa alafu ukakausha macho, maana yake ni kwamba kuna mushkeli katika imani yako. Sasa nianze kwa kusema na nataka nizungumze juu ya roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo. Naanzia kwenye roho zidanganyazo kwa sababu sisi tunafikiri roho zidanganyazo ni ziko wazi kiasi kwamba kila mtu atazijua. Roho zidanganyazo, nataka nikupe tu upembuzi wake vile zinavyofanana na misingi yake ilivyokaa, alafu ikusaidie kutathmini imani yako imejengwa wapi. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9. Ufunuo 12 mstari wa 9, nasoma kama ilivyoandikwa. Yule joka mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Yule joka mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Nataka tu hayo maneno uyawekee alama kama ni kwenye karatasi. Audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa kwa maneno haya tu nianze kwa kusema tu kwa kauli fupi kwamba wote tutakubaliana kwamba si kila mtu anaijua kweli yote ya Mungu. Sawa? Si kila mtu anajua kweli yote ya Mungu. Lakini pia wote tutakubaliana kwamba hakuna ambaye hajadanganywa na shetani kwa namna mbalimbali. Kama yupo anyoshe mkono. Ambaye hajawahi kudanganywa na shetani anyoshe mkono. Hayupo. Kwa nini? Kwa sababu tunasoma Haya maneno ya Yesu Kristo kwamba huyu shetani na ibilisi ndiye audanganyaye ulimwengu wote. Yaani ulimwengu wote uko chini ya udanganyifu wa shetani. Ulimwengu wote. Kutokukubali ukweli huu nako ni kudanganyika. Sasa naomba nikupe tafsiri ya kibibilia ya udanganyifu. Neno udanganyifu, deception. Biblical definition of deception. Tafsiri ya kibibilia kuhusu udanganyifu. Udanganyifu kibibilia ni kutumia uongo katika kutangaza kitu kisichokuwa na thamani kionekane cha thamani. Na kudanganyika ni kuacha kitu cha thamani na kuchukua kisicho cha thamani kwa kudhani ndicho chenye thamani. To exchange something of inferior for something that is of value. Nikupe hii tafsiri, nikupe mifano michache ya kukupa maana ya kile kinachozungumzwa hapo kwenye udanganyifu unaotajwa. Wengi tumesikia habari za madini yanayoitwa almasi na dhahabu. Katika ulimwengu wa madini ya thamani, na tukianza na almasi, yana thamani ya juu kimasoko. Miaka ya 94 na 95 nilifanya utafiti wa kimasoko wa madini Marekani, na kwenye maeneo mawili, almasi na vito. Kwa hiyo kama mtu yeyote akisema anataka kufanya biashara ya almasi, kitu cha kwanza ni kupata somo la kujua almasi ya kweli ikoje. Kwa hiyo sio nadharia tu, hapo tunakwenda kwenye vifaa, vyombo vya kuthibitisha, vya kuhakiki kwamba hii ni almasi halisi. Kuna biashara ya kuuziana mpaka watu, kwa sababu kuna huyu ananunua kwa bei hii, anamuuzia kwa bei hii, huyu mwingine ananunua kwa bei hii, anamuuzia kwa, kuna watu kama watu mikondo kama 6 hivi, mpaka hiyo almasi iende kwenye soko halisi. Watu wameshaibiana na kuzikana huko, na wengine wamezikwa, wengine basi. Huo ni ulimwengu wa madini, hali kadhalika na dhahabu vile vile. Kwa hiyo Biblia inapozungumzia udanganyifu ina maana ya kitu ambacho hakina thamani lakini kimevikwa thamani ambayo sio yenyewe, sio halisi. Ndio maana ya udanganyifu. Na inakuwa ni vigumu kujua kwamba sio halisi Mpaka uwe na chombo chenye uwezo huo wa kukwambia hii ni almasi na hii si almasi. Hii ni almasi au si almasi. Nje ya hapo, kwa kuangalia tu bado utaibiwa. Katika imani, shetani alichofanya baada ya Yesu kuja duniani akiwa ni mkombozi wa ulimwengu, na baada ya kutoa tamko akasema, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo ilikuwa ni kauli Yesu ameitamka, lakini si kwamba kanisa lilianza kwa wakati huo. Ilichukua muda mpaka alipokuwa amekufa na kufufuka na mpaka amepaa, kanisa likazaliwa baada ya Roho Mtakatifu kushuka siku ya Pentekoste, ukawa ndio mwanzo wa kanisa hilo, na kweli likaanza kwa kishindo cha Roho Mtakatifu. Lakini shetani akatafuta ni kwa jinsi gani anaweza akachafua, akaharibu, sio kuliharibu kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo haliharibiwi na shetani. Narudia tena, kanisa halisi la Yesu Kristo haliwezi kuharibiwa na shetani. Hana ubavu huo wala nguvu hiyo. Na udanganyifu wa shetani haumo katika kanisa la Kristo. Narudia tena, udanganyifu wa shetani haumo katika kanisa la Kristo. Kwa maelezo mengine, hakuna namna unavyoweza kuifanya almasi halisi iwe bandia. Almasi halisi haiwezi kuwa bandia. Kinachokuwa bandia ni kingine ambacho kimefananishwa na almasi. Na hiki ndicho Yesu alichosema, ni mnukuu Yesu mwenyewe kwa maneno yake, na nadhani hapo tutapata picha itatusaidia huko tunakoelekea tunapokwenda kufanya majumuisho ya huu ujumbe. Mathayo sura 13 mistari 36 mpaka 39, lakini nitasoma baadhi ya mstari wa 36 na 39 peke yake, lakini hii ya 37 na 8 nitairuka, lakini nasoma hiyo mistari miwili kwa wakati mmoja, alafu nitapitia vile vipengele kwa haraka. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Alikuwa anafafanua ule mfano wa magugu. Alitoa mfano wa magugu na akaulizwa na wanafunzi wake, tupe tafsiri yake. Akawa anatoa tafsiri yake, na hiyo ndio tafsiri. Wakamuuliza, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wavunao ni malaika. Sasa tafsiri ya Yesu ya mfano huo, anazungumzia konde. Anasema konde ni ulimwengu, sio kanisa. Iko dhana kwamba Shetani amepanda mbegu mbaya katika kanisa. Yesu hakusema kanisa. Yesu alisema ulimwengu. Ulimwengu kwa maana jamii ya wote wanaoishi duniani kama binadamu, ndio konde, ndio ulimwengu. Yesu alipokuja ulimwenguni akaleta mbegu njema ambazo ni kutengeneza wana wa ufalme kwa kupitia ukombozi alioufanya kwa damu yake, kwa maisha yake, kwa uhai wake, na akaacha neno lake la kusaidia kuendelea kuzalisha hicho kizazi cha wana wa ufalme. Na ametoa tafsiri yake kwamba magugu ni wana wa yule mwovu, wana wa yule mwovu. Sasa kwa nini wanaitwa wana wa yule mwovu wakati hata hivyo walikuwa ni wana wa yule mwovu kabla? Ni kitu gani kinawafanya sasa awaite wana wa yule mwovu? Maanake kabla bado ni wana wa yule mwovu. Hao ambao shetani amewapanda, amewazalisha, amewaibua, wanaitwa magugu. Magugu yanayotajwa hapo ni aina ya majani ambayo yakiota yanafanana kabisa na ngano. Majani yanayoota katika ngano yakifanana kabisa na ngano. Vya kuwa kwenye kanisa la Kristo, lakini jina, itikadi ile ile. Unaona huo udanganyifu eh? Unaona huo udanganyifu? Bado hujauona. Lakini funguka macho yako. Yesu amesema mbegu zile mbaya alizopanda adui ni wana wa yule mwovu. Ni makundi ya Ukristo bandia yaliyovikwa mwavuli wa kanisa la Kristo wakati sio. Na sababu au kusudi lake ni ili kuwahadaa wasioamini, badala ya kuokoka waingie katika kanisa la Kristo, wajiunge na huo Ukristo bandia ambao masharti yake yanashawishi tofauti na vigezo vya Kristo, vina viwango ambavyo Yesu mwenyewe, ukitaka kunifuata ujikane mwenyewe, ubebe msalaba wako unifuate. La shetani kwambia, Bwana, sisi Bwana ni wenye dhambi tuliosamehewa. Hivyo hivyo tutaendelea na dhambi zetu, Yesu Kristo atatusamehe. Hivyo hivyo wewe njoo kama ulivyo tu, tunaishi kwa neema. Kigezo cha kwanza cha kupima mahali kanisa lilipo ni jinsi kanisa la Kristo lisivyoweza kucompromise katika dhambi. Kanisa la Kristo linapromoti utakatifu wa Kristo, na ndiyo maana Roho Mtakatifu anaitwa Roho alafu Mtakatifu.
Ukishajazwa Roho Mtakatifu, maana yake unatengwa uwe mtakatifu kwa Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yako akufanye wewe kuwa mtakatifu. Na hii ni kazi anaifanya Roho, inaitwa ya utakaso. Hujitakasi wewe, hujifanyi mtakatifu wewe. Unafanywa mtakatifu toka kuzaliwa mara ya pili na kugeuzwa nia yako ya ndani ili ifanane na nia ya Kristo. Kazi hiyo anaifanya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa halisi la Kristo litajulikana kwa sifa ya utakatifu. Huhitaji kwenda ukafunga na kuomba au kutafuta nabii akufunulie. Ni maisha. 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 Sasa huu Kristo bandia wa shetani ndio magugu. Waathirika wakubwa wa Ukristo huu ni jamii ya wasioamini. Na makundi yote yanayoibuka. Mimi nazungumza haya kwa sababu nimekuwa nikiulizwa maswali mengi tu na kwa miaka mingi, ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo hata vyanzo vya maswali hayo hawajui ukweli huu unaozungumza. Wewe na mimi hatui washirika wa kanisa la Kristo kwa sababu tuko kwenye taasisi moja ya kidhehebu, wala hatui katika kanisa la Kristo mimi na wewe kwa sababu tuko kwenye ibada moja kama hii hivi sasa BCIC mahali hapa, kwamba tuko wote sasa tuko ndani ya kanisa la Kristo. Hicho sio kigezo. Kigezo ni uhusiano wa kila mmoja wetu binafsi na Kristo mwenyewe katika Roho. Kama mimi nilitubu, nikazaliwa upya, nikabatizwa, nikajazwa Roho Mtakatifu, nikafundishwa mafundisho ya Kristo ambayo kwa hayo ninaenenda katika hayo na ninaendeleza uhusiano huo wa kiroho na Yesu Kristo kila wakati. Ndio mtindo wangu wa maisha na tabia na mwenendo wangu. Mtu akiniangalia, akinitazama katika changamoto tunazozipitia binadamu wote, atasoma, ataona kwamba huyu kama Kristo, huyu kama Yesu, huyu sasa wanaweza wasiseme hivyo kama Kristo, manake watakuwa wanatoa sifa sana. Sasa hajifanya mlokole sana, hajifanya mtakatifu sana, hajifanya kiroho sana, ukisikia yanasemwa hayo, ujue tayari kuna lebo unayoonekana inamwakilisha yule ambaye yuko ndani yako. Na mpaka waseme hivyo, umejaribiwa katika maeneo mengi, umefaulu. Hawakwambii hivyo siku moja. Wewe kusema mimi nimeokoka.
Haya haya. Alafu unaposema haya, maana yake tutakutana mtaani. Tuone kwenye maisha ya kila siku, haya haya ya kula na kunywa, ya kuvaa na kujenga na kupata na kutumia, haya mahusiano haya ndio wanakuangalia. Umeokoka wapi? Katika lipi? Unaishije? Unasemaje? Unakula na nani? Unatoa wapi? Unatumia wapi? Ukikabwa katika mambo yako binafsi, mambo yako huwa unajihami vipi? Unajitetea vipi? Wanakuangalia katika maisha ya kawaida tu, maisha ya kawaida tu. Wokovu wa Yesu Kristo sio itikadi ya kukariri kichwani. Wokovu wa Yesu Kristo ni mtindo wa maisha unaoathiri tabia na mwenendo katika maamuzi ya kila siku. Sasa nilisema habari za kuitambua almasi. Kuna chombo cha kuhakiki kama almasi ni halisi. Hiyo ni kigezo cha kwanza. Ukisha kuhakiki kwamba hii almasi ni halisi, kuna vyombo vingine vya kuhakiki ubora wake. Ubora wake inaweza ikawa ni halisi lakini sio bora. Umeelewa hapo? Ni halisi lakini sio bora. Inaweza ikawa kubwa, ni sifa ya kwanza, lakini sifa ya pili, uko ndani ya almasi hakuna mipasuko pasuko ambayo ikikatwa mipasuko ile itapoteza uzuri wake kama almasi. Hiyo ni sehemu ya pili. Na ndiyo maana tunapookoka na kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu, tunaingia katika mchakato wa kuthibitishwa ubora wa imani tuliyoipokea katika Kristo. Nayo inahakikiwa na kutakaswa na neno la Kristo kujaa kwa wingi ndani yetu, kutujengea tabia za uungu, maneno ya Kristo. Kuisoma na kuijua Biblia nzima toka mwanzo mpaka Ufunuo, ikiwa iko ndani yako, na Roho Mtakatifu aanze kutumia maandiko ambayo umeyasoma yako ndani yako, yatengeneze tabia ya uungu ndani yako. Ndio viwango vya ubora vinatengenezwa katika mtindo huo kwenye nafsi yako. Kwa hiyo unaweza kweli ukawa ni halisi, lakini bado sio polished. Bado wewe ni rafu. Bado hujachongwa ufae kwa matumizi. Lakini ni halisi, lakini hujafaa bado kwa matumizi. Mtu mwingine ananiambia kwamba bwana, mimi nikishajua kwamba mimi ni halisi bwana, hata kama nisipofaa, lakini madam nijua ni halisi, angalau ni halisi basi. Mwambia ndio, unaweza kuwa halisi, lakini kama hautatengenezwa kwa viwango vinavyotakiwa ukatumika, utaingia kule lakini hutapata thawabu. Utaingia mbinguni almanusura tu, utakuwa umekosa chupu chupu. Na actually unaweza ukapoteza hata uhalisia wako kama hutafanya kitu cha kukufanya uonekane ni wa thamani. Manake thamani ya almasi ni kutumika katika viwango vyake vya ubora, sio kuwepo tu. Jamani, tuko pamoja? Utaniambia unaelekea wapi baba? Twende tu kama uko ndani ya gari. Tukifika nitasimamisha breki. Ni vizuri tukaanza kusema vitu fulani waziwazi sasa. Tuache lugha za udanganyifu. Ya kusema na sisi wote ni wamoja. Ha, si wamoja. Umoja upi? Si wamoja. Una base wapi? Eti kwa sababu wote tunaitwa dini moja ya Kikristo. Hilo tu. Nimekuambia hata dhehebu moja peke yake sio kigezo cha kwamba sisi ni wamoja. Hata kusanyiko la pamoja la leo la hapa haimaanishi kwamba sisi ni wamoja katika imani. Hapa hapa. Kigezo ni uhusiano wa kila mtu binafsi na Yesu Kristo kwa vigezo alivyoweka Yesu Kristo na vimeandikwa. Kiasi kwamba kiwango changu, uhusiano wangu na Kristo, kama ndio uhusiano wako na Kristo, kama ndio uhusiano wa huyo na Kristo, maana yake tukikaa pamoja mimi na wewe na yeye, kwa sababu uhusiano ni mmoja, wote tutakuwa mmoja katika uhusiano huo, kwa sababu Kristo ni mmoja na tutafanana na Kristo mmoja. Hatutagombana, hatutalumbana, tutatofautiana katika nafsi, lakini kwa tabia na mwenendo Roho Mtakatifu ni mmoja ambaye imani yetu imejengwa katika yeye. Kwa hiyo hatutatofautiana katika kutafsiri kweli. Dhambi tutaita dhambi, kosa tutaita kosa, kweli tutasema kweli, uongo tutasema uongo, uzinzi tutasema uzinzi, ushoga tutasema ni sio ushoga. Ushoga ni jina la kudhoofisha maana yake. Hayo ni majina ya kudhoofisha uzito wa dhambi. Leo tulikuwa tunasoma habari za Kiswahili kamili, mwanamume anayelala na mwanamume mwenzake kama mwanamke. Naogopa eh? Yaani mahali pa utakatifu huyu mjasiri, mahali pa dhambi ndio unakuwa mjasiri. Ah, unajua hii kali mno. Kali kwa kigezo gani? Kali kwa kigezo gani? Maandiko yamo tutayapitia ndugu zangu. Tutayapitia, maneno tutayapitia, tusisome Biblia. Wale tunaosoma tutayapitia. Biblia haioni haya kutaja kitu kwa jina lake katika kueleza ile maana yake. Na inapotaja si kwamba inashabikia, inataja kilivyo, kwa sababu ile ni roho ya shetani. Shetani ameanzisha ali, sio leo. Ali anzisha kanisa bandia lenye kubeba mwavuli wa Ukristo, lakini akaingiza upagani katika kanisa hilo, ukakubalika kama sehemu ya Ukristo kwenye kanisa hilo la kwake. Na ndio maana tuna mamilioni ya watu wengi wanaoitwa quote and quote mabano wa Kristo, Lakini maisha yao ni wenye dhambi wa kawaida, hawajawahi kuokoka, na wao kiroho wanajitambua hivyo. Wakikutana na injili ya Kristo ya moto ikaingia katika nafsi zao, wanagundua wao sio wa Kristo. Kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume ndicho kigezo chetu cha kulitathmini kanisa halisi la Kristo. Kanisa hilo, walioingia katika kanisa hilo hawakujiunga kanisa hilo kwa sababu wanatafuta mkate. Waliingia katika imani kwa injili ya wokovu iliyohubiriwa ya kuwafanya watubu, wazaliwe upya, wahamishwe kwenye nguvu za giza, waingizwe katika ufalme wa Yesu Kristo. Na aliyekuwa anafanya kazi hiyo ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 47 anaeleza, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hakuna kuingia ndani ya kanisa la Kristo kwa kujiunga. Kanisa la Kristo ni kwa kuzaliwa mara ya pili kwa nguvu za Roho Mtakatifu na neno la Kristo. Na anayefanya kazi hiyo ni Kristo mwenyewe ndani ya mioyo ya wahusika. Kinyume cha hapo sio kanisa la Kristo, hata kama litajipa nembo hiyo ya Ukristo, linaingia katika makundi ya Ukristo bandia. Sasa kuna aina mbili za makanisa bandia ya shetani yanayobeba mwavuli wa Ukristo, na nitapenda kumalizia katika eneo hilo kwa sababu ya muda ambao nina mambo kadhaa ya kufanya pamoja na ninyi siku ya leo. Lakini cha msingi nikupe tu aina mbili za Ukristo bandia ambao shetani aliuanzisha na unaendelea mpaka sasa. Kuna kundi la kwanza ni la makanisa bandia yanayopinga utendaji wa kweli wa Roho Mtakatifu duniani. Kundi la kwanza ni kundi la makanisa naita bandia, na naomba nieleweke nina maana hiyo hiyo, kwa sababu sio tafsiri yangu, ndivyo yalivyo katika ukweli na uhalisia wake. Wa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5 anasema, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao Ujiepushe nao. Kuna makundi yanayosema ni makanisa na yanatambua habari za Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu, na yanakiri ukiri wake wa mambo ya wanayoyakubali hauna utata, lakini inapokuja kwenye utendaji wa Roho Mtakatifu katika nguvu zake na karama zake, wanasema hii ilikwisha kukoma, hakuna hii tena. Alafu hawana andiko hata moja lililoandikwa kwenye Biblia katika Agano Jipya toka Mathayo mpaka Ufunuo. Na yale maandiko wanayoyanukuu kuhalalisha hiyo yako nje ya tafsiri halisi ya maandiko yenyewe. Kwa nini haya makundi yapo sasa? Kihistoria, kanisa la kwanza lilidumu Yerusalemu kwa miaka 40, toka siku ya Pentekoste mpaka mwaka wa 70. Na kwa kipindi hicho kanisa la Kristo lilihubiri Injili mpaka ulimwengu mzima wa wakati huo. Mwaka wa 70 Yerusalemu ukabomolewa na hekalu likavunjwa na Wayahudi wakatawanywa, kwa sababu kimsingi kanisa la kwanza la Yerusalemu lilisheheni Wayahudi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo lilipotawanywa hapakuwepo na mkakati wa pamoja kwamba tumetoka sasa Yerusalemu, hatuko tena Israeli. Sasa wapi kuna makao makuu ya kanisa baada ya Yerusalemu? Haikuwepo, isipokuwa makanisa yaliyokuwa na nguvu wakati huo yalikuwa yako kwenye nchi nyingine za mataifa. Mojawapo ilikuwa ni Antiokia. Antiokia ni kanisa ambapo Paulo alisimikwa kuwa mtume na Barnaba. Kwa hiyo huduma nyingi zikawa katika kwenye eneo hilo, kwa sababu lilitangulia kuwepo hilo kanisa mwanzoni mwa karne ya kwanza, kati ya makanisa ambayo yalikuwa nje ya Israeli wakati huo. Na kwa sababu ya mateso yaliyokuwa yanalipata kanisa kutoka kwenye nguvu za dola ya Kirumi, kanisa liliishi katika maficho mahali pengi. Halikuwa na mikutano ya hadhara au halikuwa na hata na majengo kama haya, kwamba wanakusanyika kwenye majengo fulani kwamba wanasalia. Kulikuwa hakuna kitu tunakwenda kanisani kwa maana ya jengo. Walitumia nyumba za kawaida kukusanyika kwa makundi madogo madogo, lakini pia ilipolazimika walitumia kumbi za kawaida tu za hadhara kwa ajili ya mikutano ya dharura, kama ambavyo kumbi hizo zilitumika kwa makusanyiko mengine ya kijamii ya maeneo husika. Kwa hiyo kanisa likabaki sasa liko katika linaongozwa na mitume hasa waliofungua yale makanisa, na wakawa wanatumia wakati mwingine nyaraka. Hivi vitabu tunavyovisoma vya Agano Jipya Havikuandikwa kwa mara moja kama jopo kwamba ngoja tuandike Agano Jipya. Kila mwandishi aliandika kitabu chake kikiwa na walengwa wake ili kufikisha ujumbe huo kutokana na changamoto ambazo kanisa lilikuwa linapitia. Yalikuwa ni mawasiliano kati ya uongozi na wale waamini wa kanisa hilo waliokuwa wametawanyika kwenye maeneo mbalimbali baada ya kanisa la Yerusalemu kubomolewa. Ndipo hizo nyaraka na hivyo vitabu vikawa na nguvu zaidi na kusambazwa kwa kuzunguka katika makanisa mbalimbali ili kujenga imani. Lakini shetani alichokifanya kwa wakati huo ilikuwa ni kuleta wazushi wanaoleta mafundisho ambayo si mafundisho ya Kristo. Mafundisho ambayo si mafundisho ya Kristo. Na hiyo tunaisoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza nasoma. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza nasoma, sema: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo ziliibuka roho zidanganyazo, roho zidanganyazo zikifundisha mafundisho ya mashetani, lakini chini ya mwavuli wa Ukristo. Wale waaminio katika kanisa halisi la Kristo walipambanua, walitambua na kujilinda. Lakini wale ambao ni jamii waliokuwa wanafikiwa na Injili, walipokuwa wanakutana na roho hizi walizimeza, kwa sababu hawana ufahamu wa kupambanua kwamba hawa wanachokizungumza ni kweli au si kweli, kama ilivyo sasa. Kama ilivyo sasa. Niite kwenye kanisa la mitandao. Wewe unafungua TV, unaangalia channel zote. Mahali pengine wanakula majani, mahali pengine ni mieleka, mahali pengine naambia namkalia mwanamke, mahali pengine na alafu watu wanashangilia. Roho zidanganyazo. Hilo la kwanza. La pili, la kwanza katika nini? Nazungumza katika kundi la Kristo bandia, sawa, ambalo halikubali nguvu za Roho Mtakatifu, sawa. Hilo kanisa au hayo makundi ya imani hiyo yanapinga utendaji wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa naelezea jinsi ambavyo shetani alianza kuleta uzushi kanisani. Alipoona uzushi pia haukufaulu na mateso hayakufaulu, alichofanya sasa ni kubadili staili ya kudili na kanisa la Kristo. Akafuta mateso, akatangaza uhuru wa kuabudu na akaupromote Ukristo kawa dini ya dola. Na hata akatangaza kulipa fidia ya watu waliopoteza au walionyang'anywa mali zao walipokuwa Kristo, walipofidia ndio kaingia Wakristo mamluki. Na hiyo movement imekuwepo na ikaongezeka, hali ikawa mbaya. Na baada ya hali kuwa mbaya, maswali yaliyokuwa yanaibuka sasa kwenye utata huo ndio yaliyozua hii itikadi, huu udanganyifu. Kwa nini hakuna tena utendaji wa Roho Mtakatifu uliokuwa ukitenda kazi wakati wa mitume Watu wanaokoka, watu wanafunguliwa kwenye pepo wachafu, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, watu wanapokea uponyaji. Haya matendo yako wapi? Huu uongozi ambao tayari ulikwisha kuwa na ushirika na dola, na wakati huo ule utendaji wa Roho Mtakatifu haupo kwa sababu hilo sio kanisa halisi. Hello. Roho Mtakatifu hawi kwenye kitu ambacho sicho. Haji kwa sababu unamtaja, haji kwa sababu unamuimba, haji kwa sababu unasema unamkubali. Anakuja tu kama wewe umejipanga upande wa Kristo na kweli ya Kristo katika neno lake. Hapo ndio Roho Mtakatifu anajidhihirisha. Kinyume cha hapo, Roho Mtakatifu hana mpango wala hajui kwamba wewe upo. Wewe weka lebo zako hapa Yesu Kristo, weka na Roho Mtakatifu nyuma, fanya vituko vyote vya kujitambulisha kwa mabandiko, haimfanyi Roho Mtakatifu aseme huyu anaanza kuelekea. Hamna. Kwa hiyo huo ni utetezi wa kwa nini hakuna nguvu za Roho Mtakatifu kwenye kitu kinachoitwa kanisa la Kristo, wakati uhalisia wake hilo kanisa sio kanisa la Kristo. Roho Mtakatifu amekuwepo na ataendelea kuwepo duniani mpaka kanisa halisi la Kristo litakaponyakuliwa. Na kanisa la Kristo limekuwepo muda wote, halijawahi kucease, halijawahi kupotea. Hamna. Kuna kipindi halikusikika kwa sababu za hayo mateso nilizozungumzia, na kuna kipindi ambacho walioamini kweli kweli walionekana ndio wazushi, kama ilivyo sasa. Ninyi ni mashahidi. Ninaitwa mzushi kwa sababu nawafundisha watu kujazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha, naitwa mzushi. Sasa na kisa tena wengine wanakwenda mbali sana, sio mzushi tu, kwa sababu jamaa ana nguvu nyingine. Nguvu ipi? Ana nguvu nyingine yule. Ndio maana mimi hata nikiitwa Nigeria siendi. Sisemi kwamba hakuna kanisa la Mungu kule, a. Lakini siku nikipanda ndege nikaenda Nigeria tu kuanzia pale airport, basi mtaniona, wala sio kwenye ITV, mtaniona kwenye CNN au BBC. Gamanywa naye aende Nigeria kutafuta nguvu mpya. Kwa hiyo fadhali hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Sasa kwa nini? Kwa nini inasemwa hivyo? Ni kwa sababu kuna kitu kinafanyika, kinaonekana, ambacho wakisoma katika maandiko, mkisoma ninyi ninayowasomea mkasoma, mnaona ndio kweli. Ndio hii Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 imeandikwa, anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, kwa maana hakuna asikiaye, bali asema mambo ya siri katika roho yake. Unasoma kwenye Biblia yako. Na kuongezewa 14 anasema, jamani, mimi nikinena kwa lugha roho yangu inaomba, lakini akili zangu haziambui kitu. Sasa nitafanyaje?
Nitanena kwa lugha, halafu nitanena kwa akili, ili angalau nijue kwamba nilisali. Ukisoma kwenye Kiingereza chako inakwambia baadhi ya Kiingereza, lakini kwenye toleo la Kiingereza chako kinakwambia kwamba the unknown tongue, lugha isiyojulikana. Maana wanasema kwa nini mnasema hizi lugha zisizojulikana hizi? Hizi lugha zisizojulikana za mashetani. Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili, wa kwanza anazungumza, wa pili anazungumza, wa kwanza na wa pili anazungumza, anenaye kwa lugha isiyojulikana. He who speaks the unknown tongue. Unknown tongue. Sasa ukishaona hayo, alafu nawaambia jamani, sio mimi nayejaza Roho Mtakatifu, ni Yesu. Njoo msimame hapo. Mimi nitawaongoza tu basi. Alafu Roho Mtakatifu anashuka, wanaanza kunena kwa lugha. Nawaambia jamani, njooni mseme wenyewe hapo. Wanapanda hapo. Kila mtu anaeleza, oh nikapata shoti ya umeme, oh nikasikia hivi, oh nikasikia baridi, oh nikasikia. Sasa kila mtu anasema kivyake, kuanzia wazee mpaka watoto wa miaka 12. Sasa huwezi kushindana na ukweli huo. Lakini ili usionekane wewe ni bandia, inabidi ukandie shetani huyo, sio Mungu. Kwani wewe utaona sisi tunakwenda huko? Mtakwendaje huko wakati nyinyi sio wa huko? Sio wa huko. Wanaokwenda huko ni wale ambao wanashuhudiwa na mtafuta Mungu na nguvu zake, na mtafuta Mungu na Roho wake Mtakatifu. Nitamfuata mahali anapojidhihirisha mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza. Wanakiri utaua, lakini wanakana nguvu zake. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili nalo linachekesha. Hili sasa ni lile la ishara na miujiza ya uongo. Hili linasema sisi tunakuja na nguvu za Mungu, sio za Roho Mtakatifu. Tunakuja na nguvu za Mungu mwenyewe. God is power. Power of God. Lakini halitaji habari za chanzo cha nguvu hizo. Hatajwi Roho Mtakatifu. Watu hawafundishwi kuokoka, wakazaliwa mara ya pili, wakabatizwa, wakajazwa Roho Mtakatifu kama kanisa la mitume wa mitendo ya mitume walivyofanya. Ukuti huo utaratibu wa injili ya wokovu inahubiri utakatifu, watu watubu dhambi, wabatizwe, wafunguliwe katika pepo wachafu, waombewe, wampokee Roho Mtakatifu na waseme kwa lugha kama kanisa la kwanza walivyosema kwa lugha, kama tunavyoombeana hapa na kusema kwa lugha. Watu wanasema kwa lugha na kushuhudia. Hawa hawafanyi hicho, isipokuwa tu wao wana miujiza yao. Miujiza yao mieleka ambayo sasa imekomaa, imekuwa sio mieleka sasa hivi. Kuna vituko vingi sana vinavyofanyika. Vituko vingi sana vinavyofanyika vya kutia aibu vingi sana. Sasa watu wamekuja kanisa kwamba sasa askofu, wewe si ndio ulikuwa unalinda mambo ya imani? Nikamwambia mimi nilikuwa nalinda imani yangu jamani. Siwezi kulinda imani yako, mimi nalinda imani yangu. Lakini sasa mbona wenzio wanaharibu? Naambia wenzangu akina nani?
Wakasema si hao, huyu anafanya hiki, huyu anafanya kile. Kakwambia nani kwamba ni wenzangu? Unatumia kigezo gani kwamba hao ni wenzangu? Si wote mnahubiri? Eti kwa sababu wote tunahubiri. Yaani eti kwa sababu wote tunahubiri. Si wote mnavaa kola? Eti kwa sababu wote tunavaa kola. Jamani, hata shetani anavaa kola. Kabisa. Anavaa kola, tena ni askofu mkuu. Alafu askofu mkuu shoga. Wa hadharani, sio kujificha. Alafu watu wamegawanyika. Unajua usiseme watu wengine, unajua wengine wamejikuta wamezaliwa hivyo hivyo. Acha uongo. Nani kazaliwa akiwa msenge? Nani kazaliwa hivyo? Nani kazaliwa hivyo? Ukisoma Kutoka, ukisoma Walawi, ukisoma Kumbukumbu la Torati, wafiraji na wasenge walikuwa wanapigwa mawe wanakufa. Na hiyo ndio Biblia ninayoijua mimi. Na huwezi kubadili mtazamo wangu mimi. Siwachukii wasenge na wafiraji, na waombea Mungu awaokoe. Lakini hiyo haihalalishi tabia zao kwamba zipigiwe kampeni katika jamii. Wao kama wao ni wafungwa. By the way, mfiraji na mzinzi wote wanakwenda kwenye shimo lile lile, moto wa milele. Usije ukasema mimi si mfiraji ila mimi ni mzinzi tu. Mimi huna unafuu. Huna unafuu. Sasa hiyo mimi sitaki kuzungumza. Nilichotaka kusema ni hiki kwamba shetani analeta makundi yake ambayo yanaonyesha nguvu zinaitwa za Mungu, lakini watumikaji hao ndio hao hao mashoga, ndio hao hao wasagaji, ndio hao hao. Yani tafuta kila aina ya dhambi iliyokufuru katika maandiko, wao ndio wanaoongoza. Na wanafanya hivyo kama sehemu ya itikadi yao. Sio kwamba wamezidiwa na tamaa za mwili. Ndio masharti. Kwa nini? Ngoja nikusomee Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10. Nasoma. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa shetani, kwa uweza wote, ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwao wanaopotea. Andika, kwao wanaopotea. Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Anasema yule ambaye kuja kwake ni mfano wa shetani, kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo. Ishara na ajabu za uongo. Sasa hizi za uongo ni maana yake ni bandia, ni viini macho, ni mazingaombwe. Tena viini macho vingine tu ni vya kisayansi tu, hata sio vya kijini, vingine vya kisayansi tu. Anasema na katika madanganyo yote ya udhalimu. Udhalimu hapa ni corruption, ufisadi, uchafu.
Wanafanya ishara za uongo, lakini huku wanapromote uchafu. Alafu anasema kwa hao wanaopotea. Ujumbe huko kwenye kwa hao wanaopotea. Maana yake ni kwamba watu wanaoshawishika na kwenda kwenye makundi haya ya nguvu za miujiza ya uongo ni kwa sababu wamekataa kweli ya wokovu kwa Gamanywa. Hawataki kuokoka, hawataki utakatifu, lakini wanataka miujiza bila Mungu. Na huko ndiko inakotangazwa, ambako hakuna masharti, hakuna injili, hakuna toba, hakuna utakatifu, hakuna kujazwa Roho Mtakatifu, hakuna kusema kwa lugha. Wewe ukienda tu unapigwa mweleka, ukiamka tayari. Tayari nini? Matokeo ya miujiza bandia, na matokeo yake ni bandia pia. Nakueleza kweli. Matokeo ya miujiza bandia na matokeo yake ni matokeo bandia, sio halisi. Kwa hao wanaopotea, na anasema kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Hawakukubali kuipenda ile kweli ili wapate kuokolewa. Hiki ndicho kizazi kilichoko sasa hivi, hakitaki kweli kiokolewe. Hakitaki kweli, lakini kinataka maonyesho. Kinataka maonyesho. Na wasanii wa shetani wapo na wameibuka kwa wingi sasa hivi kuliko wakati mwingine wowote, na wataendelea. Nini? Kwa sababu ni magugu. Ni magugu. Hatujaruhusiwa kuyang'oa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanakwenda kule ignorantly, innocently. Yaani si kwamba wameamua kwamba tukapotee. Wao wanataka miujiza ya papo kwa papo. Sawa. Kwa sababu wana masikio ya ushirikina. Unajua kwa mganga ili uone kwamba ni mkali lazima ile tunguli iseme. Kile kibuyu kitembee kirukeruke. Tunasema huyu mkali. Kwa hiyo atakachokuagiza unafuata tu. Na watu wenye mtazamo huo walioathirika katika utamaduni huo hawajui kwamba hao ndio hao hao wamebadili mtindo wa kuagua. Wameona soko liko kwenye mwavuli wa kanisa, na wameona kwa sababu hakuna kizuizi, akina Gamanywa hawasemi, wamenyamaza. Yaani hawasemi kweli ni ipi na kweli si ipi. Basi wataongezeka. Sasa kinachouma ni hiki, kwamba na wewe unayekuja hapa hivi unasubiri tu nimalize uende mahali pengine. Na inawezekana umetokea mahali pengine kuja hapa. Hapa kuna kinachokuleta. Basi sio kwamba ni wa hapa.
Kwa mtindo huo huwezi kukutana na Mungu, wala huwezi kukutana na nguvu halisi za Mungu. Sina maana kwamba kujifunza sehemu mbalimbali ni vibaya, lakini kujifunza ni kitu kingine na kuzurura kiimani ni kitu kingine. Yaani hujulikani wewe ni wa wapi. Kila tukiangalia kwenye runinga tunakuona mahali fulani. Siku hizi bwana runinga hizi zinaumbua. Sasa mimi nimeangalia tu kwenye mahali fulani nikakuta watu fulani fulani, ala, huyu bwana yuko kule sio? Basi. Na mtu yupo, yani sio kwamba ni wa pale, hata pale kwamba sio ni wa pale. Yuko na ajenda yake binafsi pale. Basi. Sasa hii inaleta confusion kwa watu wanaomtafuta Mungu wa kweli. Wanasema twende wapi? Kwa sababu wao hawawezi kupambanua kwamba haya mengine ni magugu na ngano iko mahali fulani. Hawawezi kupambanua hiyo. Nini kifanyike kuwasaidia? Ndio naenda kumalizia hapo. Nini kifanyike kuwasaidia? Badala ya kusubiri wenye dhambi waje ndani, tuwafuate nje mahali waliko. Narudia tena. Badala ya kusubiri waje ndani, tuwafuate kule mahali waliko. Kwa sababu amesema enendeni, hakusema waiteni. Amesema wafuateni. Tunawafuata kwa namna gani? Tunawaendea kwa namna gani? Mwaka 2018 hapa BCIC Mbezi Beach tunapambana kumalizia ujenzi wa studio za kituo cha television ambacho kwa kupitia hicho tutaenda kila mahali wenye dhambi waliko, tena katika muda mfupi na kuwafikia wengi na injili ya kweli ya Yesu Kristo. Kwa sababu injili ya kweli ya Yesu ikihubiriwa na ikaambatana na zile ishara na kweli za Yesu Kristo, haya magugu yatadisappear, yatapotea bila kuaga, yatakosa soko, yatakosa soko. Na haitakuwa mara ya kwanza. Soko la mchawi mmoja Simoni katika Matendo ya Mitume zilivunjwa na mwinjilisti mmoja tu anaitwa Filipo. Alitamba akadanganya mji mzima kwa miaka mingi akifanya uchawi na mazingaombwe mpaka wote wakamwamini kwamba huu ni uweza ule mkuu wa Mungu. Walifikiri kwamba ni Mungu. Filipo alipokwenda Samaria akakutana na udanganyifu huo, akasogea pembeni, akahubiri injili ya Kristo, akaanza kuombea wagonjwa na kutoa pepo. Wale wale waliokuwa wanaingia kupitia kwa Simoni mchawi wakija kwa Filipo wanatolewa, Wanamrudia Filipo, wanamrudia yule Simoni mchawi kule kwamba tumefukuzwa na mtu mmoja kule, na anapata taarifa wale waliokwenda kwa Filipo wamebatizwa, hawaendi tena kwenye sinema zake, maana wamekutana na miujiza halisi, wamepona, wamefunguliwa, na miujiza ile ni matokeo yake ni halisi. Ikabidi Simoni afilisike, kwa sababu watu wakaondoka kwa Simeoni wakaenda kwa Filipo. Sina maana kwamba watu wataondoka huko, hawataenda kabisa, lakini umaarufu unaoonekana sasa kupitia udanganyifu ni kwa sababu ya vacuum ya kweli ambayo haijafika huko mahali watu waliko. Ni kwa sababu watu wanakwenda kule kwa sababu hakuna mbadala. Njia ya kuwafikia watu pia ni hiyo njia ambayo shetani anaitumia kuharibu watu. Kwa sababu kuna vitu viwili vinaharibu, viko vingi lakini viwili tu vinavyoharibu, na hasa kizazi kipya cha vijana: muziki na sinema. Hivyo vitu viko viwili, muziki na sinema, kwa sehemu kubwa. Na sisi tunataka kupitia muziki wa injili ya kweli ambayo wakiimba waimbaji halisi wenye upako. Mtu ameweka kisinani kwenye masikio yake, alizoea kumsikia fulani ana. Zamani ilikuwa ni kukanyaga manyoka, sasa hivi wanafanya nini? Uimbaji wa sasa hivi bwana ni wajabu kama ndio hivyo, ndio uimbaji huu. Sasa kupitia muziki anaimba mwimbaji aliyejaa roho, na ukiingia kwenye masikio ya huyu anasikia baadaye le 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 le, anasikia, anaanza kulia machozi, anaanza kulia machozi, baadaye anaondoka kwenye masikio. Sasa nalia nini sasa? Nalia nini sasa? Muziki ule ule unapenya, unaangusha ngome za kuzimu. Yesu Kristo anatambulishwa ndani ya huyo. Huyo mtu anasema nataka kuombewa, nataka kuokoka, nataka kubadilika. Basi kuna Christian movies, yani sinema za Kikristo nzuri tu kabisa kabisa kabisa, yani tena kwenye maandiko kabisa kabisa. Moja ni sinema ya Yesu. Nani ambaye hajawahi kuona sinema ya Yesu hapa? Nyosha mkono. Kila mtu ameiona sinema ya Yesu. Hujawahi kuiona au umeona? Nisema nani ambaye hajawahi kuona sinema ya Yesu? Sio Yesu mwenyewe. Filamu iliyoigizwa juu ya kuzaliwa kwa Yesu na kufa kwake na kufufuka kwake. Sawa. Ziko nyingi, wameigiza wengi. Sasa kuna visa vingi katika Injili ambavyo vikiingizwa katika mfumo huo, kwa mfano mwana mpotevu, kisa cha mwana mpotevu peke yake tu kitaokoa wengi. Kisa cha mwana mpotevu kinapanuliwa, hakiishii tu kwenye maandiko mawili matatu. Ishu ni mwana mpotevu. Yaani mtu anaangalia hiyo movie inamfurahisha, lakini wakati huo huo inamshuhudia, na mwisho wake inabidi ajisalimishe kwa Yesu. Inamfunua Kristo ni nani na amekuja ulimwenguni kufanya nini.
Sasa hiyo ndiyo njia ya kwenda mahali waliko. Si lazima tuingie katika nyumba zao kwa maana ya sisi kwenda huko ndani ya nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba ni mtindo mzuri uliofanyika katika kanisa la kwanza, lakini sasa hivi kwa teknolojia tukitaka kwenda kwa nyumba kwa nyumba sisi kwa sisi itachukua muda mrefu kuwafikia watu wengi, lakini kupitia television na radio nchi nzima tutawafikia wengi kwa muda mfupi, na kuleta watu milioni 1 kwa mwaka itakuwa ni kitu kidogo sana, na ndicho tulichoamua kufanya mahali hapa. Nashukuru wale waliokwisha kuchangia ujenzi wa kituo chetu mahali hapa. Michango iliyochangishwa juzi ilikuwa milioni 15, 11, milioni 11. Bado tunahitaji milioni 60 ambayo inatakiwa kwa ajili ya bajeti ya kumalizia ujenzi huu. Kama upo ambaye hujachangia bado, wakati wa sadaka nitashukuru kama utachukua fomu na kutoa nadhiri yako. Lakini baada ya ibada hii tu nitaomba wale wadau tuliokutana kwa ajili ya kujadili namna kuendeleza hili jahazi la kukamilisha ujenzi. Tulikutana Jumapili iliyopita, tukutane tena leo, na tumeshateua kamati ambayo leo nitaiombea, ambayo itasimamia mchakato huo kuhakikisha kwamba hizo studio zinakamilika kwa wakati na matangazo yanaanza kurushwa mwaka huu kabla ya mwezi Mei. Kabla ya mwezi Mei. Kama kuna kitu uliwahi kufanya cha maana na cha thamani, ni kuhakikisha kwamba unachangia kuleta watu kwa Yesu kupitia mkakati huu. Na usidhani kwamba kama ulishatoa ukamaliza umemaliza, bado hujamaliza, kwa sababu project haijaisha. Kwa hiyo kutoa tena na tena na tena ni mpaka project ikamilike, ndio tunachokitaka. Pesa ikikamilika maana yake tumemaliza. Kama bado tusipofanya, hata wale waliochangia kile walichochangia hawataona matokeo yake, kwa sababu project haitakamilika. Hapa sichangishi, hata kama anachangisha. Ninachokizungumzia hapa ni namna ya kwenda kule wenye dhambi walipo, kwa nguvu itakayoleta matokeo ambayo hata magugu kule yaliko, ngano halisi zitajulikana kwa injili ya kweli kuzifikia kule mahali ziliko. Wewe uliyeko mahali hapa, kama hujaokoka, umejua kwamba hata kama una dhehebu la Kikristo, kama hujaokoka, pamoja na kuwa na dhehebu la Kikristo, tafsiri ya ujumbe wa leo, umejenga imani yako juu ya itikadi ya bandia. Kama hujaokoka, hata kama una dini ya Kikristo, huna tofauti na mpagani. Maana roho yako ikitoka na ya mpagani, mtakutania kuzimu. Sasa hujashtuka tu mpaka hapo. Kinachokuzuia usikubali kuingia katika imani sahihi ya Yesu Kristo ni nini? Sikwambii ujiunge na mimi, ingawa pia nitafurahi ukijiunga na mimi, maana niko mahali sahihi. Na uhakika wa kukupeleka mahali sahihi nao, kwa sababu ninakujua. Yesu Kristo naye mhubiri sio hadithi, ni halisi.
Na kazi yangu ni kumfanya huyu Kristo awe halisi kwako pia. Sitaki upitie kwangu kumjua Kristo kila saa. Nataka ukija kwa Yesu Kristo nikuelekeze namna ya kuwa na mawasiliano na Yesu Kristo moja kwa moja. Ifike mahali tusalimiane baadaye kwa mambo mengine. Sio kila saa sasa. Niombee sasa. Unajua tena nimeota tena sasa. Kimenikaba tena sasa. Nikufikishe kwa Yesu Kristo akupe nguvu zake ambazo zikiwa ndani yako hicho kinachokukaba hakirudi tena. Na wewe unakuwa msaada kwa wengine. Imani bandia, miujiza bandia. Imani ya kweli, miujiza yake ni ya kweli. Vinapimwa kwa matokeo. Mimi kama sio Kristo mwenyewe kunipa Roho wake Mtakatifu akaja kufanya makao ndani yangu, akaanza kuongea na mimi wazi wazi, nisingeendelea na Ukristo bandia kabisa kabisa kabisa, singeendelea. Sinajifahamu, singeendelea, kwa sababu kabla ya hapo nishapitia kwenye dini kadhaa, nikaziona hazifai, nikaachana nazo. Na baada ya kuja huku nikaukuta, acha Ukristo bandia, kuna ulokole bandia pia, na huu ndio mbaya zaidi, ambao huwa nawaza kama Yesu angelikuwa na azima fimbo ile aliyopiga kule hekaluni, aniazime tu nicharaze fimbo walokole bandia, ningesema hii karama inanitosha, acha na zingine, nipe hii peke yake. Lakini hii karama hagawi hiyo karama. Yeye alitumia peke yake tu, basi ikaishia kwake basi. Wanauzi. Na kinachoudhi sio tu wao, kinachoudhi ni hawa wasioamini kuwaona kwamba hao na wao ni sisi. Hicho tu. Na hiyo ndio mission ya shetani. Ikishafika mahali huwezi kulitofautisha na ulokole bandia, maana yake ulokole bandia umefaulu kupofusha macho ya asiyeamini. Sasa tufanye nini? Inabidi tu tujikakamue. Kwa tujikakamue. Tuseme tu, watupige mawe, wasitupige mawe, tuseme tu. Tuseme tu. Tuseme tu. Maadamu hatusemi kwa chuki, hatuna wivu na mtu, wala hatushindani na yeyote, lakini wasioamini wanatutia uchungu kama Yesu alivyowafia, wanashindwa kumuona Kristo. Sisi ni mabalozi wake, tunashindwa kumfikisha Kristo kwa hawa. Wanachanganyikiwa kwa sababu kenge wamekuwa wengi kuliko mamba kwenye msafara. Inabidi mamba tuchangamke. Inabidi mamba tuchangamke, kwamba hata kama tu wachache tutunishe tu, tutawazidi kenge urefu, ili watu waone ni wengi lakini ni wafupi. Tutahubiri injili ya kweli bila kupindisha. Tutumie lugha sahihi ya kibibilia bila kupunguza makali yake. Na Anayetafsiri neno la Kristo ni Roho Mtakatifu. Tusimzuie Roho Mtakatifu kusema na watu, ili mradi tuongozwe na Roho Mtakatifu. Mimi nakuhakikishia kwamba haya uliyoyasikia leo, hata kama umejisikia ni comfortable kwa namna fulani, lakini kuna kitu Roho Mtakatifu amesema na wewe. Kama upo hapa hujaokoka, karibu hapa mbele uokoke. Huhitaji tena kusimuliwa, na nizungumze tu ukweli kwamba Ukristo bandia uko kila mahali, hata kwa walokole nimesema kabisa. Wako wanaojifanya walokole lakini si walokole, wana ajenda zao, na hao ndio wanaotuharibia, kwa sababu unajitambulisha kwa jina letu wakati wewe sio mwenzetu kwa tabia huko nje. Naomba uchague, ama utoke nje kabisa kieleweke, au uokoke utubu uingie ndani kabisa, kwa sababu moto wa Roho Mtakatifu utakapoanza kuwaka utakuumbua, utaumbuka, utaumbuka, majini yatakutokea puani hapa hapa. Tunakoelekea mahali hapa, mtu atakayekuja hapa amemaanisha, amemaanisha. Na hata hivyo bado mmemaanisha. Mimi naamini hata hivyo bado mmemaanisha. Watu mnaokuja hapa naamini wengi mmemaanisha kabisa. Kwani kuna nini cha maana hapa zaidi ya joto? Kuna nini cha maana hapa? Hatuna ufahari, mabenchi yanauma, wengine nguo zinapasuka, jasho, joto, nini? Hamna cha kuvutia hapa. Hamna cha kuvutia. Hamna cha kuvutia. Lakini kinachokuleta ni kile ambacho unajua hutakipata mahali penye vivutio vingine. Hiyo ndio tofauti pia. Sasa hii haina maana tunaridhika na mazingira tulionayo hapa yaendelee kuwa hivi. Hapana. Maono Mungu aliyotupa ni kuwafikia wengi kule mahali waliko. Ndio maana tunawekeza kwenye vyombo vya habari vitakavyotusaidia kuwafikia wengi waliko. Tunajua wengi wakifikiwa wakamjia Yesu Kristo, wakija hapa wakaona hii joto na hivi vifeni vilivyochakaa na nini, wataamua wao wenyewe kubadili mazingira haya. Mimi sizungumzii na kubadili mazingira, mimi nataka kubadili roho za watu. Mission ni kubadili roho za watu. Hii ya mazingira nawaachia ninyi. Mkitaka kwenda uchi, sio uchi kwa nguo, yani kwa maana yani kukaa hivi tu, hakuna pabaki hivyo hivyo. Nilichokwisha kukifanya mimi nilimshamaliza. Sasa hivi napiga kelele watu waje kwa Yesu kupitia television Shalom TV. Na hii ndugu zangu, tukikamilisha zoezi hili, tukafika na sisi kwenye channel yetu mkaiona, tutatumia Star Time. Kingamuzi cha Star Time ndiko tunako sasa, tuendi kwingine. Star Time. Hapo mtakapotuona hapo sasa, alafu tuwe hewani saa 24, watu wasiokoke. Njoni siku moja mlaje hapa fimbo 12 asubuhi, fimbo 12 jioni, kwamba umepoteza hela zetu, kituo kiko hapo tunakuona, lakini hakuna kinachoendelea kabisa. Na yasema haya na yamerekodiwa kwenye runinga hadharani, lakini nakuhakikishia naye mtumikia ninamjua.
Bado sijaanza kuhubiri. Nayoyasikia ni maandalizi tu. Ikifika wakati wa kuhubiri injili nitakayohubiri, kuna wengine watapitia madirishani watakimbia. Lakini kuna watakaotokea madirishani kutokea nje kuingia pia. Maanake milango haitatosha. Nifikisheni kwenye hiyo channel ya TV ndugu zangu. Na wasi. Tumeimba sana huu wimbo. It has been so long we have talked about this. Too much talking. Let us walk the walk. Hebu twende kwa vitendo sasa. Tufanye. Nifikisheni hewani kabla Yesu hajarudi. Wako wajomba zako, wako shangazi zako, wako binamu zako, wako watoto wako, wako wazazi wako, wanasubiri injili ya kweli, hawajaisikia. Hivi una habari kwamba kuna watu ambao hawajui kwamba kuna Gamanywa nchi hii? Unajua kabisa. Mimi kuna mahali nilikuwa najua mimi najulikana Dar es Salaam hii kila mahali. Nikaenda kwenye ofisi ya watu bwana, tena mtu mkubwa, na nilikwenda kuongea naye, najifanya kwamba nataka kujifanya nalingalinga kwamba unajua mimi sijui kama utanielewa, utanikumbuka, unanifahamu. Mimi naitwa Gamanywa. Umewahi kumsikia Gamanywa? Gamanywa? Haya, nikasema mimi naitwa Askofu Sylvester Gamanywa. Umewahi kumsikia? Kidogo nizimie kwenye kiti. Kabisa. Hapa hapa Dar es Salaam kidogo nizimie kwenye kiti. Yaani kuna mtu asiyenijua. Kuanzia wakati huo nikaacha ujinga kwamba najulikana. Najulikana saa ngapi nyinyi mnaoingia humu na kutoka ndio kujulikana Dar es Salaam nzima? Kuna watu hawajui kwamba mimi nipo. Kwanza siko kilolo kwenye runinga kwamba huyu alikuwa wapi huyu? Wakati niko hapa zaidi ya miaka 30. Kuna watu wanajulikana Dar es Salaam hii kwa sababu tu ya runinga, yuko Channel 10 tu. Yuko Channel 10 tu. Anajulikana akienda wapi watu wanamsifia. Na mimi nikisema na mimi nipo, mbia wewe ndio uko wapi? Sasa usidhani kwamba hayo mimi hayaniingii, yananiingia. Lakini kila jambo lina mwanzo na mwisho. Mwisho wa kukaa huku nimejificha kwenye godown hili umekwisha. Ni wakati wa kwenda hadharani. Twende hadharani. Naposema mimi nawakilisha jopo langu na watu wenye imani na ufunuo sawa sawa na mimi ambao tuko pamoja katika maono haya. Mungu ametupa ufunuo wa ramani ya kanisa la Yesu Kristo mwenyewe original. Hicho ndicho tunachojivunia. Tuna ramani ya kweli ambayo tukianika watu wakaisoma wataondoka kwenye ubandia bila kuaga, watakuja kwenye kweli bila kusubiri kukaribishwa. Lakini tupeleke kwenye hiyo platform. Unataka kuokoka, njoo niombe kwa ajili yako, niahirishe kipindi hiki. Kama upo unataka kuokoka kwa mara ya kwanza, kama upo karibu. Kama yupo unataka kuokoka, karibu.
Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea.
Huu ni wakati wa kufunga na kuomba kwa ajili ya jamii inayopotoka mtaani kwa sababu ya magugu ambayo yanaota kila siku. Lakini pia tunawajibika kusema nao, kuwakaribisha wajumuike kwenye makusanyiko kama haya, wapate kusikia ndipo waweze kuamini. Tunapokwenda kuomba kwa ajili ya huyu aliyekuja hapa, mimi ninajua changamoto ya kiroho kubwa iliyopo sio kukiri kwa kinywa, ni kule kuyaishi maisha baada ya kukiri kwa kinywa. Hiyo ndio changamoto kubwa iliyopo, na ni kwa sababu pia ya magugu, kwa maana ya mafundisho dhaifu ambayo yamepotosha ile maana kamili ya wokovu, ambayo tukisoma katika Matendo ya Mitume tunaona sisi kwetu hapa tuko nyuma, hatuko, ni tofauti na kile ambacho kimeandikwa katika maandiko. Mungu atusaidie kufunga na kuomba, lakini pia na mzigo wa kusema nao ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu ambao hawajaokoka. Sisi ni mashahidi. Wale wanaotufahamu sisi, kama sisi ni barua iliyoandikwa, Yesu Kristo anasomeka katika maisha yetu, bila shaka wangetamani kuwa kama sisi, kama sisi ni kivutio kwao kweli kwa tabia na mwenendo. Lakini kama sisi ni kikwazo, maana yake tunahitaji Mungu ashughulike na tabia zetu. Tunahitaji Mungu atutengeneze. Kama nilivyosema, unaweza kawa ni almasi halisi, lakini ubora bado. Na ubora huo ndio unaokwamisha wengine waone kwamba ni almasi halisi. Mungu atusaidie tuweze kutofautisha kati ya imani bandia na imani halisi. Asante sana. Labda na wewe pale unaona aibu kuja huko mbele. Yesu Kristo amesema, atakayenionea haya na mimi nitamuonea haya. Atakaye amua kujitokeza hadharani na mimi nitamtangaza hadharani mbele ya malaika wa Baba. Chukua hatua, njoo tuombe pamoja, kwa sababu siku ya wokovu ni sasa na sio baadaye. Karibu. Saa ya wokovu ni sasa na sio baadaye. Karibu. Tumekuwa na somo maalum la kujisomea Biblia mahali hapa. Tuna zamu tatu, asubuhi, jioni na usiku. Ninyi ambao mmekuja hapa leo, kesho saa 11 nakukaribisha hapa kwa ajili ya zoezi la kujisomea Biblia pamoja. Kutakuwa na darasa maalum kwa ajili yako kesho saa 11. Sawa. Na pia nitaomba uniachie jina lako kamili na namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano endelevu mimi na wewe. Kwa hiyo nitaomba uniachie namba yako ya simu na jina lako kamili. Na kesho tukutane hapa saa 11. Ukifika tu nitafute mimi, tutakutana hapa hapa pamoja na wengine pia. Sasa hivi nyosha mikono yako miwili, Fumba macho yako kwa ajili ya toba hii. Nyosha mikono yako miwili. Fumba macho yako. Rudia toba hii kwa maneno haya. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo najisalimisha kwako na kukabidhi maisha yangu. Uniokoe sasa kutoka nguvu za giza. Unihamishe na kuniingiza katika ufalme wako. Niwe kiumbe kipya kuanzia leo. Maisha ya kale yakome kuanzia leo. Nianze maisha mapya. Karibu Bwana Yesu. Naomba sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa roho hizi ambazo umeziokoa kwa namna ya neno lako lilivyogusa roho ya kila mmoja. Na wakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Andika jina lake katika kitabu chako cha uzima, na jidhihirishe kwake kwa wokovu wako katika roho yake, na umpe nguvu za Roho wako Mtakatifu, asimame katika nguvu zako, na imani yake iwe thabiti maisha yake yote yaliyobakia, kama alivyokiri kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naomba namba yako ya simu na jina lako, alafu utaenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kufanya mambo mafupi kabla ya sadaka. Kwanza unaweza kukaa kwanza. Kabla ya matoleo, nina matangazo mawili ambayo nitayafanya sasa hivi. Mipango tulionayo na huduma tulizonazo wakati tunaandaa swala la ujenzi wa studio, pia kuna maandalizi yanatakiwa yaendelee hata kwenye ukumbi huu, na hasa namna ya kuendesha hizi ibada zetu ambazo zitakuwa na tumeshaanza, tuna mwaka mzima tunaungana na watu wengine wanaojumuika na sisi kuabudu na sisi. Namna ya kuendesha hizi ibada kuna utaratibu wake na utaalamu wake.